Baby. Baby. Asante kwa penzi lako. Ama hakika leo nimezama kwenye bahari nzuri. Ya penzi lako. Hakika nimeenjoy baby wangu. Na sitamani tuishie hapa. Natamani tuendelee. Maana tunajua kila anayelamba asali huwa ana mara moja kaacha. Baby, nimekukubali, nimemtamba na yaani nimeichapa, nimeipiga swa. Unajua kunifurahisha.
Yaani tu nikwambie Shem.
Ah.
Mimi yote haya nimefanya ni kwa ajili ya mwanangu. Lakini mimi nisingeweza kutoka na wewe. Ni mtoto wangu tu kwa sababu nilikuwa nimezidiwa. Halafu mimi na mume wangu unajua kabisa ni kiasi gani ninavyompenda mume wangu.
Leo nasema yananaumiza, yananaumiza. Haya mapenzi yanaweza.
Nilikosa msaada, nikaamua kwenda kwa shemeji yangu Kevin. Na nilipofika nikajua kabisa nimepata msaada. Kumbe nilichokuwa nakifikiria nilikuwa najidanganya mwenyewe. Nilimweleza shemeji yangu shida zangu zote na kumwambia shemeji, naomba unisindikize dispensary, mwanangu ana hali mbaya sana, lakini alinikatalia kabisa. Nikamwomba japokuwa 1,000 tu ya nauli, alinitolea shiti na kunifukuza kama mbwa. Hapo ndipo nilipogundua sio kila mtu aliye karibu yako atakuwa ni msaada kwako, hapana. Lakini sikukata tamaa, nikasonga mbele. Baada ya kufika dispensary, gharama ya matibabu ilikuwa kubwa sana na ilikuwa ipo nje ya uwezo wangu. Basi nikaamua kurudi nyumbani. Nipo njiani nikakutana tena na shemeji yangu Kevin.
Sasa
Safi tu shemu wangu.
Mbona hapa hapo kinyonge nini alafu na mtoto? Shida nini?
Wewe acha tu shemu wangu, yaani huko nitokapo hata sio kwema kabisa.
Kuna shida gani shemeji?
Mtoto.
Kafanyaje mtoto?
Mtoto bado hajapata dawa hadi muda huu. Na sielewi yani mume wangu hata apokei simu.
Kwa hiyo
nilikuwa tunaomba unisaidie wewe.
Kama shilingi ngapi?
Ni 15,000.
Kwa 15. Ndio unatembea barabarani una stress na kuumiza kichwa 15.
Ndio, nilikuwa naomba unisaidie kama utojali.
Wow, swala dogo. Swala 15 zaidi shilingi 15,000 zaidi ya 100,000, swala hiyo swala liko ndani ya uwezo wangu mimi. Sawa, lakini ni swala moja tu shemeji. Unajua nini? Hapa swala mimi nataka penzi lako. Yaani tukazagamuane mambo ya chiki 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 chiki.
Lakini kilichokuja kuniumiza ndani ya moyo wangu ni kusikia yale maneno.
Hivi upo serious? Hivi unaelewa unachokiongea?
Lakini ndio hivyo, nilikuwa sina namna kwa ajili ya uhai wa mwanangu, ilinibidi nifanye hivyo. Kwa nikaamua kutoka naye kimapenzi ili kuepusha, ili kumsaidia mwanangu. Na siko tayari kumpoteza, kwa hiyo nilikuwa naomba tu iwe siri baina yetu, mtu yote asijue. Nilikuwa nakuomba hivyo.
Baby. Ah, kuhusu siri usijali. Kuhusu siri usijali. Na sasa unafikiri ni sasa nitaendelea kubwata, tena kusambaza mambo kama haya ya siri ni kweli? Sitakuwa mwanaume ambaye sina akili. Lakini sikiza. Yaani kwa hiki ambacho umenifanyia leo. Yaani umenipagawisha. Yaani umenipa, yaani Nimeipiga. Yaani mtoto unajua. Yaani kama ni unyagoni au ukoleni, mamangu mafunzo yamekuingia. Chukua maua yako.
Kusema kweli tena, yaani sijui nikwambieje, hujui tu unavyojisikia vibaya. Mimi sipendi eti yote haya yatokee. Wewe na mume wangu ni marafiki sana. Kwa hiyo mimi najisikia vibaya. Kwa hiyo nimefanya kitu kwa ajili ya mtoto wangu. Lakini mimi siwezi kufanya kitu kama hichi.
Listen to me. Natambua kwamba umefanya hichi kwa ajili gani. Lakini hebu fanya hivi. Hebu kwa wakati huo, hebu sahau shida zako. Sahau kila kitu, kwa sababu nasema hivi nilikuwa na maana moja. Now kila kitu kina, kwa sababu kwa pesa ambayo nitakupa, maana sio matibabu tu na mengine na nini na vingi utafanya. Nikiwa na maana hii kwamba utapendeza, utakuwa ni sitaki kusema sana, lakini the same maisha yako yatabadilika. Sitamani kuona hivi kila siku tatu nguo moja. Yaani mimi ni wewe huwa naumia shemeji. Sema hujui tu. Yaani huwa najisikia vibaya kwa shemeji yangu yuko hivi. Sema sasa siku nimepata hiyo chance. Kwa hiyo please baby.
Mimi nahisi hamna haja ya kuongea maneno yote haya. Wewe kama umeamua tu kunisaidia, naomba tusifikie huko, Naomba tu tuishie hapa. Mimi nampenda sana mume wangu, Napenda sana ndoa yangu na sitamani kuipoteza.
Yaani kwa mfano ungekuwa sio mtamu, asingekuangania sana. Lakini mami, sio una kitu, una vitu. Yaani umeniconvince ni kwa sehemu kubwa sana. Unajua mpaka naongea hivi na maanisha. Please baby. Tusiishi hapa mami. Tafadhali, tabaki kwa siri.
Sasa nimekuelewa, ila naomba usimwambie mtu yoyote. Yaani kabisa ni mume wangu asijue, yaani nakuomba. La sivyo utakuwa unaniumiza mimi.
Sawa. Mimi kama nimekuambia kwamba kwenye limeisha. Hata usijali. Nitajitahidi kuwa msiri na kila kitu kitakuwa kiko sawa. I love you.
Kwa mwanamke yoyote ambaye anaishi na mume wake ndani, anaelewa mume wake anaenda kete ngapi, raundi ngapi, lakini wewe mume wangu humu ndani unaenda raundi moja tu na haujawahi kuzidisha hiyo. Na kwenye mfuko wa suruali yako nimekuta paketi ya kondomu. Nilivyoangalia nimezikuta mbili. Naomba uniambie mmoja umepeleka wapi kama sio umeitumia wewe?
Subiri.
Subiri nini tena?
Mbona uko na haraka?
Mimi siwezi kufanya hivyo hivyo.
Lakini zingatia kitu kimoja, natumia moja tu, maana nina haraka sana.